Gazeti na tuende na mada tutazungumzia vyuo vya amali, ambapo upande wangu wa kulia huku tunaye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya vyuo vya amali, ndugu Bakari Ali Silima. Habari za asubuhi.
Nzuri sana, asante sana Bwana Maulid.
Ni vyuo vya amali ni kina mbadala vile kule Mkokotoni, ndio, na kuna vyuo vingine watu ambavyo wanajishughulisha
Ni sawa kabisa.
ni hivyo, ni sivifahamu vizuri.
Yeah.
Sasa leo nataka unifahamishe vizuri ili niweze kuvifahamu. Na kule nyumbani, mimi nyumbani Konde kule kisiwani Pemba, kiko wapi chuo cha
Kwa Pemba hakiko Konde, kitakuwa kiko vitongoji.
vitongoji?
Kitakuwa ya kipo kimoja, ingawa huko kwengine kinataka kuja kujengwa baadaye, lakini bado kidogo kiko katika maandalizi.
Kipo pale na kiko. Lakini pia tunaye mkono wangu wa kushoto tunaye ndugu Kombo Sheha Haji ambaye ni mkaguzi mkuu wa vituo vya amali. Habari za asubuhi.
Nzuri Maulidi.
Unapita pita katika vituo hivi kwa sababu ukaguzi sio kukaa ofisini tu, nafikiria ni moja ya majukumu kutizama utendaji au ufanisi katika vyuo hivi vile vya serikali na vile vya binafsi. Najua vipo, unapita
Sawa sawa ndugu Maulidi, kama ilivyo kazi yetu ni kupita katika vituo vya mafunzo ya amali vya serikali na vya watu binafsi kwa jumla.
na changamoto kubwa hasa ni kitu gani?
Changamoto kubwa zinazojitokeza ni uingiaji wa wanafunzi. Hili ni changamoto kubwa.
Uingiaji
Yani usajili wa wanafunzi unakuwa ni changamoto tulioiona.
unakuwa ni changamoto. Asante mkurugenzi mtendaji, hem tuambie kwanza hivi mamlaka ya vyuo vya amali ni nini hasa na shughuli zake ni nini?
No.
Mimi tayari nishapata mwongozo, lakini wengine bila shaka hawafahamu.
Ni sawa.
Wafahamishe kidogo tukisha twende kwenye naam.
Sawa. Pengine ningelianzia pale ulipotaka kuzungumzia kwamba elimu mbadala.
Naam.
Ni kwamba mamlaka ya mafunzo ya amali na idara ya elimu mbadala na watu wazima ni vitu viwili tofauti, vyote viko katika wizara moja ya elimu.
Naam.
Ni kwamba mafunzo ya amali itakuwa ni ngazi baada ya elimu mbadala. Ukiangalia kwamba elimu mbadala inachukua wanafunzi ambao bila kujali uwezo wao wa elimu, waliotoroka, waliokuwa kumaliza masomo, hata waliokuwa hawakwenda. Serikali haikubakisha mtu. Umejihisi sana unataka kupata mafunzo yako ya kuweza kujiendeleza, unakwenda elimu mbadala. Mafunzo ya amali itakuwa ni ngazi ya baadaye, ambao zaidi hii tunachukua wanafunzi kutoka wale form 2 na kuendea mbele, ambao wanataka kuja kujiunga katika mafunzo ya amali ambayo lengo lake hasa ni kuwawezesha vijana kuweza kupata taaluma na mbinu za ujasiriamali kiasi ambacho waweze kujiajiri wao wenyewe, waweze kuajiriwa serikalini na sehemu tofauti. Ukiangalia hasa hii historia ya mamlaka ya mafunzo ya amali ni kwamba ilianzishwa chini ya sheria ya mafunzo ya amali kifungu namba 8 sheria ya 2006 na kufanywa marekebisho kwa sheria namba 11 ya 2007.
2000 na
Mwanzo wa 2006.
2006 ikafanya marekebisho 2007.
2007.
Naam.
Na ukiangalia hasa dira ya mafunzo ya amali ni kuwa na mfumo imara wa mafunzo ya amali wenye uwezo wa kuendeleza na kukuza maendeleo ya nchi kijamii, kiuchumi, katika upeo wa kitaifa na kimataifa.
Naam.
Na hasa ile dhamira yake kubwa ni kuhakikisha utoaji wa mafunzo ya amali wenye kiwango chenye kukidhi mahitaji ya soko la ajira kwa kuweka kanuni, taratibu, kudhamini na kukuza kwa kushirikiana na wadau wote wa mamlaka ya mafunzo ya amali, kwa sababu ndani ya serikali na wale waliokuweko nje ya serikali.
Naam.
Na tukiendelea utaona kwamba kuanzishwa mamlaka ya amali lengo lake kubwa ni kukuza taaluma kama nilivyosema hapo mwanzo, ambayo ni ujuzi kwa vijana kwa kuwapatia mafunzo ya elimu ya ufundi, zaidi ni kazi za vitendo hizi, ambao utakaowaweka katika nafasi ya kuweza kuajiriwa serikalini katika sekta binafsi na kujiajiriwa wenyewe na kuweza kuongeza kipato chao cha taifa na familia zao.
Na asante, labda umezimate kidogo. Twende kwa Mwalimu Kombo. Majukumu yenu hasa ni yapi? Kwa ufupi unaweza kutuelezea?
Sawa sawa ndugu mtangazaji, majukumu hasa ya mamlaka ya mafunzo ya amali Ni kupanga na kusimamia amali, mafunzo ya amali nchini hususan Zanzibar.
Naam.
Kukagua na kutathmini vituo vya mafunzo ya amali, kuangalia kiwango cha mafunzo kinachotolewa vituoni, kutoa usajili wa vituo vya mafunzo ya amali vikiwa vya serikali au vya watu binafsi, kukagua na kutathmini uwezo na ujuzi wa walimu wanaofundisha katika vituo hivyo pia, lakini pia kuratibu mafunzo ya amali yenyewe yale yanayotolewa vituoni mwetu, kuandaa utafiti kuhusu soko la ajira, kuandaa mihutasari ya muda mrefu na muda mfupi inayohusiana na mafunzo ya amali, kuongeza uwezo na kukuza kiwango cha walimu na viongozi wa mafunzo ya amali, lakini pia kuhakikisha upatikanaji wa fedha za kazi za amali kwa ziwe zinapatikana.
Zinapatikana. Asante. Nafikiria mkurugenzi mtendaji, twende mikakati hasa ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni ipi katika kuhakikisha
Utakuta kwamba mikakati hasa ya serikali katika kuanzisha vyuo vya amali ni kuweza kupunguza umaskini nchini. Sasa katika kupunguza umaskini nchini ni kwamba ni wajibu wetu kuona kwamba vijana wanashughulishwa kwa kuweza kupata taaluma ambayo itaweza kuwaendesha maisha yao kwa kuweza kujiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo lengo kubwa hasa ni kupunguza umaskini wa katika kijamii na kwa taifa kwa ujumla, kwa kuwashirikisha vijana hawa katika kuanzisha shughuli zao wao wenyewe baada ya kuhitimu mafunzo yale.
katika pamoja na mkakati huo, tutajie hivi vyuo au aina hizi za mafunzo ya amali ni ipi hasa?
Ni kwamba Bwana Makame, utaona kwamba hivi vyuo vya mafunzo ya amali kitaifa viko vya serikali na viko vya watu binafsi. Mpaka sasa mamlaka imeshaweza kusajili vituo vinavyokaribia vilivyokuwa kama 35. Ndani ya hivyo 35 kuna vitatu ndio vya mamlaka ya mafunzo ya amali ambayo tunavyoendesha sisi wenyewe. Kama ulivyoona majukumu yetu pia ni kutoa mafunzo ya amali, mbali ile kusimamia mafunzo ya amali nchini. Halafu ndo kuna vilivyobaki hapo sasa ni vya watu binafsi pamoja na vyuo vya amali vya taasisi nyingine za serikali. Utakuta kwamba kuna baadhi ya taasisi za serikali nazo zina vituo vyake vya mafunzo ya amali, lakini lengo kubwa ni lile lile la serikali la kuhakikisha kwamba hawa vijana tunawapatia taaluma ambayo wataweza kuitumia katika kujiendesha wao kimaisha.
Maalim Komba, tuambie kuhusiana ni fani zipi hasa ambazo pengine mamlaka ya mafunzo ya amali inazipa kipaumbele au inazitizama zaidi? Naam.
Sawa, ndugu mtangazaji, fani zinazotolewa na mamlaka ya mafunzo ya amali, ziko fani nyingi kwa kweli zinatolewa katika mamlaka ya mafunzo ya amali, hususan katika mfano kama tulivyokushasema kwamba vituo tu vipo vya serikali na vipo vya watu binafsi. Lakini tukianzia na hivi vyetu vya serikali kwamba kupitia vituo vya mfano kupitia kituo cha Mkokotoni, Vitongoji na Mwanakwerekwe, yani mamlaka inatoa ufundi bomba, yani inafundisha ufundi bomba, ufundi uwashi, upishi, uhunzi, umeme, ushoni, useremala, mafunzo ya elektroniki, ufundi kompyuta, vyakula na vinywaji, ufundi mafriji, uchoraji na mapambo, ufundi magari. Pia tunategemea kuanzisha kozi mpya kwa kituo cha Mkokotoni, kilimo pamoja na ufundi umeme na magari pia.
Kwa nyumbani Makunduchi, kwa upande wa Makunduchi kuna yepi huko? Na naam, hayakufahamiki kwa haya kuna
Kwa upande wa Makunduchi kunafahamika kwa sababu mamlaka ya mafunzo ya amali kupitia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa iko katika mpango wa kujenga chuo kingine cha mafunzo ya amali ambacho kitashughulika na mambo hususan ya ufugaji, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku pamoja na mambo mengine ambayo yata Onekana kwamba yanafaa katika jamii ya Makunduchi.
ufugaji. Kwa kule kule Makunduchi. Zipi faida hasa za kujiunga katika hivi kujiunga pengine na mamlaka au hivi vyuo hivi Kwa wanafunzi, naam.
kwa wanafunzi wale wetu? Faida utakuta kwamba ziko nyingi sana, lakini pengine kwa kuzitaja zile chache na zilizokuwa kuu, utaona kwamba kwanza yule mhitimu kuweza kuja kuajiriwa, pili kuweza kujiajiri yeye mwenyewe, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba wahitimu hawa mafunzo ya amali mwisho wa siku wanapohitimu wanawezeshwa kwa kupewa mkopo uliokuwa nafuu kuweza kuunda vyama vyao vya ushirika na kuweza kujiajiri wao wenyewe. Na